Jeshi la Mtu Mmoja Season 2 sehemu ya 4. Mtunzi wa simulizi hii ni Frank Masai na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa Simulizi Mix. Season 1 inapatikana yote kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Katika sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Lobo aliweza kumuua yule mwanamke wa hoteli kwa kumpiga risasi ya kichwa mara baada ya kuleta umbea na kuchonganishwa na Masai kwa kinagana. Nini kiliendelea? Hii ni sehemu ya 4, tunaendelea. Katika utaalamu wa kompyuta aliyosomea Masai huko China, aliweza kujifunza mambo mengi sana, yakiwemo kuunga namba fulani ya simu na kuwa simu zote zinazoingia zikaingia kwake tu. Na hicho ndicho ambacho alikifanya mwanaume yule. Akaunga namba anayowasiliana nayo Ghana na simu zote ambazo zingeingia au kupigwa na Ghana zingeingia kwake. Hata yule dada marehemu wa mapokezi alikuwa anadhani anaongea na Ghana, alifanyiwa kitu hicho hicho na kikamponza mbele ya mkono wa Robo. Ghana baada ya kutoka mule ndani akaenda hadi kwenye kibanda cha simu na kupigia simu kwa wale wanawake. Ubaya, wanawake wale walikuwa na simu moja tu, na simu hiyo pia Masai aliiunga kwake. Hata Ghana alipojaribu kupiga namba zile alikutana na sauti ya Masai ikimcheka. Utahangaika sana mbwa wewe. Halafu hata akitushinda pale ni karibu na jeshini, tutasaidiwa na wanajeshi tu. Hayo ndo majibu ya dharau aliyoyapata Ghana baada ya Masai kupokea simu. Akaikata simu ile na mara hiyo hiyo akaipiga Dar es Salaam. Andaa kile kitu na kupeleka kwenye ile gorofa la posta. Tunakuja usiku huu kumaliza kazi ya hawa wajinga. Tutawapata na kuwaua. Ghana akakata ile simu na baada ya maneno hayo kisha akarudi katika gari lao na kumkuta Lobo akiwa katulia anasikiliza nyimbo za Eminem. Naweza kuondoka? Ghana akamuuliza Lobo na Lobo akamuonesha kwa ishara mshirika wake aliyewasha gari na kuondoka eneo lile na kuelekea barabara itakayowapeleka Dar es Salaam. Masai akiwa makini katika gari lao alipita njia ya mkato ili kuwawahi wale wa Irani na kuwasimamisha kwa kile walichopanga kukifanya. Gari lilikuwa lipo katika mwendo kasi kuliko kawaida. Tunakaribia kuwafikia wajinga hawa. Masai alitamka hayo huku akizidi kushindilia mafuta na kuyachoma kweli kweli. Baada ya dakika 10 wakaingia barabara ya rami na mbele kwa Baada ya dakika 10 wakaingia barabara ya rami na mbele yao kwa mbali wakashuhudia gari aina ya Ford ikichanganya mbariga zake kwa kasi ya ajabu. Masai akazidisha kasi na punde wale waliomo kwenye ile Ford ya kisasa waliona gari la wakina Masai likiwafukuza, lakini hawakuwa na uhakika kama wanafukuzwa na wao. Masai akiwa makini na barabara, simu yake ikaita na sauti ya kike ikasikia kwa lugha ya Kiingereza. Ghana, mpo wapi? Ilisikika sauti ikiuliza. Tupo nyuma yenu kuja kuangamiza. Masai akajibu na kukata simu kwa sababu alikuwa anapoteza umakini wa kuendesha gari lake. Katika hali isiyo ya kawaida, wale wanawake wakaanza kurusha risasi kwenye gari la Masai. Ilikuwa ni mshike mshike, lakini kamanda Masai alikuwa makini kukwepa hali ile na kupunguza mwendo na muda mwingine kwenda huku na huko. Marocha, fanya yako. Kusikia hivyo, Marocha akakoki gobole lake na kutoa kichwa chake kupitia kioo cha pembeni, akafyatua ule mzinga. Risasi zikakita nyuma ya taa za gari lile. Akarudisha kichwa chake ndani na kukoki tena dude lake. Alipomaliza akatoa kichwa tena, lakini wanawake wakaanza kutupa mvua ya risasi na kumfanya Marocha arudi ndani ya gari haraka. Muba, sehemu yako hiyo. Muba aliyekuwa nyuma ya gari lile akaruka nyuma zaidi na kufungua mlango wa nyuma wa V8 ile, na kwa ustadi mkubwa akachungulia kulia lilipo gari la maadui zao na kuona kama anaweza kupata muonekano mzuri wa gari bila kudhurika na risasi zao. Alipoona mna tatizo kubwa, akatoa mabomu mawili yaliyo kama viazi vya mviringo. Akatupa moja baada ya jingine kwa nguvu na mabomu yale yakaripuka pembeni na katikati, hali iliyosababisha gari la wale wanawake kuyumba huku na huko. Safi jamaa, Marocha alimpongeza Muba baada ya kurudi ndani. Wife, Masai akaita na kumpa ishara Risa ambaye alitabasamu kabla ya kufanya alichopangiwa. Mtoto wa kike akasimama na kufungua paa la gari ile, kisha akatoka na bunduki ya kudungulia. Akaweka jicho lake kwenye lenzi na wakati huo gari anaonyesha Masai lilitulia na lilikuwa haliendi kasi kama mwanzo. Gari la maadui wao lilikuwa limetulia na kuendelea na safari kwa kasi ya ajabu. Lisa alifyatua risasi ya kwanza ikakosa lengo alilolenga.
Akakoki na ganda la risasi likadondokea ndani. Akaweka tena jicho lake kwenye lenzi na kufyatua bunduki yake. Risasi ikanyooka na kutua katika tairi la wapinzani wao. Gari la wakina dada wale likapoteza mwelekeo na kujikuta likiyumba na baadaye likageuka na mbele kukawa nyuma huku nyuma ukiwa mbele. Marocha, Masai akaita kwa sauti na Marocha akatoa uso wake tena akiwa amekamatia gobole lake. Akafyatua na risasi zikatua kwenye boneti ya gari lile na kuifunua kabisa. Masai akapiga breki ya gari lake na kushuka haraka pamoja na RPG-4 akaiweka begani na kulenga gari ile ambayo ilikuwa imepoteza dira. Akafyatua mashine ile na bomu la mashine ile likachomoka na kutoa kwenye gari lile. Mlipuko mkubwa ukatokea eneo lile ukiambatana na moto mkali. Wale wanawake wakawa hawana chao mbele ya Watanzania matata. Kundi zima la Marocha likatoka na kwenda kushangilia ushindi wa kuteketeza kundi la wale washenzi. Wakashangilia na kucheza kwa furaha katika pori lile kubwa, lakini limepitiwa na barabara. Mikono juu! Sauti kali ya amri iliwaamrisha wakina Masai waliokuwa wanashangilia kwa furaha. Tupa silaha zote chini. Sauti nyingine kutokea nyuma yao. Sauti nyingine ilitokea nyuma yao, wakati kwa kufanya wakitakacho. Haya, geuka. Amri nyingine ikatoka na walipogeuka walikutana na sura za wanajeshi 8 wakiwa na M16, silaha hatari kabisa kwenye mapambano. Naitwa Marocha Malingum. Marocha alijaribu kujitetea kwa kujitambulisha. Mnafanya nini katika eneo hili la jeshi tena na silaha za kivita? Alionekana kiongozi wa kikosi kile aliuliza kwa sauti ya juu. Tumekuja kumaliza magaidi waliokuja kuteketeza kambi yenu. Sauti hiyo ya Marocha iliwafanya wale wanajeshi kunyamaza kidogo na kisha kuwaamuru Marocha na wenzake kusogea walipo wao. Wakasogea huku mikono ikiwa juu kama mateka wa Kimarekani mbele ya Vietnam. Wewe ndiye Masai, shenzi unasakwa. Maneno yalimtoka yule mkuu na kumlenga Masai, jambo lilofanya kila mwanajeshi kufanya hivyo pia. Tumetumwa na rais kazi hii, msijidai mnajua sana, mtapotea wote. Marocha ikabidi atumie sauti yake ya kiume. Rais hawezi kuwatuma magaidi mahiri kama nyie. Kiongozi wa jeshi lile akazidi kuzogoa. Mpigie simu na umuulize. Marocha aliongea huku akiingiza mkono wake mfukoni na bila uoga na kutoa simu ambayo alimrushia yule mkuu. Simu ikadakwa na mwanajeshi alionekana mjuzi wa mambo mengi. Akapiga namba za Ikulu tukufu ya Tanzania na sekunde kadhaa akawa anaongea na mtu wa mapokezi aliyemuunga moja kwa moja hadi kwa rais baada ya kuitambulisha kwa jina la Meja Jenerali Karobo Mapombe. Watu wangu hao, wewe hujui kama dai imekuwa na vurugu huku? Nimewatuma waje kumaliza hao wajinga. Wachini wafanye kazi yao. Sauti ya rais iliongea na Meja Karobo alisariti amri kwa heshima kubwa. Sawa mkuu. Akakata simu baada ya maneno ya rais. Okay, shusheni silaha zenu wazee. Karobo aliwaamuru wenzake na wote wakati. Shusheni mikono nanyi. Akatoa ombi kwa wakina Masai ambao walikuwa bado wamenyosha mikono yao juu kasoro Marocha. Baada ya hayo wanajeshi wale waliosogelea wazee wa kazi na kuwasalimia kiheshima kama wafanyavyo kwa mkuu wao. Kwa hiyo hawa ni wale wanawake magaidi? Kirobo aliwauliza wakina Masai baada ya kupata mkasa mzima uliotokea. Ndo hao aisee, walijidai maninja sana. Muba aliwajibu baada ya kuona swali lile hakuna aliyelitilia maanani kwa sababu tayari kila mtu kashawekwa hadharani. Muba aliwajibu baada ya kuona swali lile hakuna aliyelitilia maanani kwa sababu kila kitu tayari kilishawekwa hadharani. Okay, basi tuendelee hapo mbele tukawape gari jingine. Maana ili sidhani kama mtafika mnapotaka. Sawa, sawa kabisa. Ila kuna vitu vyetu naomba wazee. Sawa, sawa kabisa. Ila kuna vitu vyetu naomba wazee mvitoe. Na silaha zetu tutoleeni. Marocha aliongea huku wenzake wakiwa kimya wakifuatilia kwa umakini. Kirobo akawatuma vijana wanne na kwenda kulipekua ile gari kuchukua kila kitu ambacho kilikuwemo ndani yake. Baada ya kumaliza wakaokota silaha ambazo walizitupa kina Marocha na kisha wakaelekea ambako wenzao wameelekea. Lilikuwa ni gari pana la kijeshi aina ya Hummer, gari zinazotengenezwa Marekani. Ilikuwa ina matairi mapana na imara, kitu kilichofanya magari haya iwe ngumu kupinduka au kukwama kwenye tope au kushindwa kupita sehemu zenye kupititia. Okay wakuu, gari lenu ndo hili. Kuna msaada mwingine mtakaotaka? Kirobo akauliza. Ndio Meja. Kwa mara ya kwanza Masai akaongea.
Sema mheshimiwa. Kirobo akatoa ruksa. Nguo zangu zimechafuka, naweza kupata kama zenu hizo? Hamna tatizo kamanda. Kirobo wala hakuwa na kipingamizi kuhusu hilo. Akachukua simu ya sauti ya upepo na kuwasiliana na mgavi wa kambi yao na kumwomba aje na mzigo aliyoutaja kwa namba wazijuazo wao. Na wanajeshi wawili walishuka wakiwa na mabegi mawili makubwa kiasi. Wakamkabidhi Kirobo na kumpigia saruti. Kirobo akawapa yale mabegi ya kina Masai. Masai akawa kwanza kufungua. Akapekua na kukuta kombati zikiwa furu. Pale pale akavua nguo za juu na kuvaa kombati zile. Baada ya hapo akavua na kaptula yake kisha akapachika mwilini suruali ya jeshi la Tanzania. Kwa kumuona tu huwezi ukataa kama jamani mwanajeshi hai wa jeshi la Tanzania. Urefu, rangi, muonekano wake wala huulizi kama ni mwanajeshi. Wote walitabasamu na kila mmoja akapendezwa na muonekano wa Masai. Wakapekua nao kwenye mabegi na kwenda vichakani kuzivaa kombati walizoletewa. Baada ya kuvaa wakarudi na kukwea gari walilopewa na kuanza kurudi mjini ikiwa tayari muda umeenda kweli kweli. John Lobo, Gana, Samuel Bokwa, Boika na wataalamu wenzake wawili walikuwa wanachoma mafuta mida ya saa 12 jioni kuelekea Dar es Salaam kutoka Arusha walipotoka mida ya saa 7 mchana. Gana alikuwa nyuma ya usukani. Injini ya gari lao ilikuwa inakoroma kwa sauti kali kutokana na kukanyagwa mafuta kwa wingi. Saa 2 usiku tutakuwa jijini. Gana Bokwa akatamka hayo huku gari yake ikizidi kuchochea kwenye rami mtelezo ya Tanzania. Nadhani wakina Hulia maneno wameshapotea katika uso wa dunia hii. Mlinzi yule aliyepigwa kichwa na Masai hadi meno yakang'oka aliongea kuhusu wale wanawake na kumfanya Gana amtazame kwa jicho la ubaya. Baada ya jicho hilo akamgeukia Robo na kumpa ishara fulani. Robo wala hakufikiria jambo, akachoma bastola yake na kumpiga risasi ya kichwa yule jamaa. Gana akakanyaga breki kali na kusimama, kisha akawaambia wale wataalamu wa kompyuta waitoe ile maiti na kuitupia porini. Baada ya kumaliza, wale jamaa wakarudi garini ambapo walikutana Robo na Gana wakiwasubiri kwa kuliacha gari likiunguruma. The most dead man in this world is coward, ikimaanisha mtu anayekufa sana dunia hii ni mwoga. Gana aliongea msemo ambao ulimwingia kila mmoja kichwani. A coward never lives long but dies so simple just like this bastard. Akimaanisha muoga huwa haishi muda mrefu lakini hufa kifo rahisi kama huyo mjinga. It's better to die like a man than a coward. Am I clear? Akimaanisha ni bora kufa kama mwanaume kuliko kufa muoga. Nimeeleweka? Ndio mkuu, wakajibu wale mabwana kwa heshima. Pandeni ndani ya gari, bado wale wanawake wapo hai na hakuna atakayekufa. Gana aliongea na wale jamaa wakakwea ndani ya gari lililowashwa na kuondoka kwa kasi ile ile waliokuwa nayo kabla hawajasimama. Saa 3 usiku gari lililoendeshwa na Gana lilikuwa nje ya jumba moja kubwa kiasi. Ilikuwa ni nyumba nzuri na ya kisasa, lakini huwezi kuamini ukiambiwa anayemiliki ni msichana mdogo tu ambaye hajulikani anafanya kazi gani, na mbaya zaidi hajawahi kuonekana na mwanaume yeyote huyo dada. Gana na kundi lake wanashuka ndani ya gari lao na kupakua mizigo kadhaa ikiwemo mtambo mdogo ambao walikuja nao wale wanawake kwa ajili ya kuchapa fulana walizokuwa wanazivaa wao. Wakaingia ndani wakiwa wapo kamili kwa lolote. Yule kuku naye au alimpeleka kule gorofani nilikokuambia? Gana alimuuliza yule msichana. Sikupata mtu wa kumwachia kule, hivyo ninaye hapa bado. Yule dada akajibu kwa ujasiri. Okay, good. Yupo macho? Gana akatupa swali jingine. Wakati huo Robo alikuwa akijiegesha kwenye kochi moja na kukunja nne. Ndiyo, bado hajalala. Kutwa nzima naulizia watu waliowazoea. Hebu mlete hapa. Yule dada akatoka eneo lile na kwenda chumba cha pili baada ya sebule lake. Na baada ya dakika moja alitoka na mtoto wa kike. Baba! Sauti ya mtoto mdogo iliita na kwenda kumkumbatia Gana. Haya, Martina, hujambo katoto kangu? Gana alimuuliza mtoto yule ambaye ni Martina, mtoto wa Risa na Masai. Yule rafiki yake Lisa alimuona kama mwokozi wake. Sasa kamsaliti na kumuuza mwanae kwa kina Gana. Si jambo, mbona hukunitafuta tena? Martina aliuliza kwa unyonge. Ndio nimekuja hivyo. Umemwona anko? Gana akamuonesha Martina alipo Robo. Kwa furaha Martina akaenda na kumsabahi John Robo.
Shikamoo anko. Marahaba Tina. Ujambo? Gana akaonesha upendo wa usoni na kumfanya Martina kucheka hadi mapengo yake ya pembeni yakaonekana. Mtoto akawa na faraja baada ya kukutana na timu ambayo yeye alidhani ni familia yake na kumbe ni chui ndani ya ngozi ya kondoo. Mama yupo wapi baba? Martina alimuuliza Gana baada ya kupigia stories na zile. Oh, unataka ongea na mama eh? Martina akaitikia kwa kichwa na Gana akatoa simu yake na kupiga namba za wale wanawake, ambapo kwa uhakika alijua ni lazima itaitikiwa na Masai. Halo Gana, Masai aliitikia. Mpe mke wangu aongee na mwanae. Gana akaongea huku akitabasamu. Masai akashtuka na kujihisi kama anataka kudondoka, na wakati huo walikuwa pembeni. Masai akashtuka na kujihisi kutaka kudondoka, na wakati huo walikuwa pembeni ya jiji la Arusha wakijiandaa kwa ajili ya safari ya kesho kurudi jijini Dar es Salaam. Hey, mpe mke wangu simu. Gana akarudia kauli yake tena. Hello, sauti ya Lisa ilisikika. Hello wife, ongea na Martina hapa. Gana akampa simu Martina. Hey mami, I miss you. Martina aliongea kwa furaha baada ya kupewa simu. Lisa akawa kama mtu aliyepigwa na ganzi la mwili kwa kitendo alichokifanya Gana. Martina, Auntie Salome yupo? Lisa aliuliza kwa taratibu. Yupo, nachezaga naye. Nipe niongee naye kidogo eh. Haya. Martina akakubali na kumwambia Gana kuwa mama yake anataka kuongea na Salome, yule mwanamke aliyemkabidhi mwanae. Halo Lisa, mambo vipi shosti? Salome akaongea kwa madaha. Mbona nilikuamini sana Salome? Why? Eh? Lisa akaongea kwa uchungu. Never trust a woman. A woman is like a coin, have two sides. Don't you remember this quote from our teacher? Akimaanisha usimwamini mwanamke. Mwanamke ni kama sarafu, ana pande mbili. Hukumbuki kauli kutoka kwa mwalimu wetu? Nimekuelewa Salome, nakuja kuangamiza kwa mikono yangu. Msaliti mkubwa wewe. Trust no one. Ongea na mumeo. Salome alimpa simu Gana na kujiamini na bila kuogopa ile kauli ya Lisa. Okay Lisa, hayo ni yenu na besti wako, wala hata siingili. Unataka nini Gana? Lisa akauliza kwa hasira. Hujui ninachokitaka? Ndio sifahamu. Mpe simu Masai, atakwambia tunachokitaka. Ipo loudspeaker simu yetu, ongea tu. Marocha akadakia kwa nguvu. Oh, Marocha, mambo vipi jamaa? Gana akasalimu huku akimpa ishara Salome amuondoe Martina pale sebuleni. Ongea shida yako. Marocha alifoka. Wakati huo Masai alikuwa kimya ndani ya kombati zake akitafakari hili na lile, hasa kutekwa kwa mwanae. Sina jipa mie, ongeeni na Robo. Gana akampelekea simu Robo. Wakati huo Martina alikuwa amekushaondolewa mara pale. Nahitaji kumsikia Masai tu, nyi wengine kaeni mbali au kimya. Atakayeongea neno moja tu ni sawa na kidole kimoja cha Martina. Sheria nitaifuata na nitatimiza hilo. Kiherehere kikawaisha waropokaji wote, hasa kwa sababu walimfahamu Robo na maneno yake. Ongea shida yako. Masai akaanzisha maongezi. Kitambo sana sijaongea na wewe Masai. Na mimi ni kitambo sana sijakuvunja pua yako. Masai akajibu. Siku nyingine nitaivunja yako. Marobo akajibu mapigo. Shida yako nini? Roho ya Tina ipo dukani. Nunua au uza, chaguo ni lako. Ukitaka kununua njoo haraka Dar es Salaam na tukutane katika gorofa lile pale la posta. Ukitaka ninunue mimi roho ya Martina basi usije. Nakupa masaa 48 kuanzia sasa. Tik tok. Robo akamaliza kwa sauti yake nzito. Nakupa masaa 40 usipomwachia, nakupa masaa 40 usipomwachia Martina roho yako naiuza kwa Muba. Niamini nikwambiacho. Kabla ya masaa 48 tayari roho yako itakuwa mikononi mwa Muba. Masai naye akatoa sheria yake. And let the game begin. Tick tock. Robo akimaanisha sawa, mchezo uanze. Robo aliongea na kumpa simu Gana. Hakuna sheria katika huu mchezo. Ruksa kuja kundeni lolote. Tick tock. Gana hakusubiri majibu ya upande wa pili, akakata simu yake. Je, Masai ataweza kufanikiwa kumkomboa Martina katika mikono ya Gana na Robo ndani ya masaa 48 wakati wake akiwa yuko mjini Arusha? Sina mengi ya kusema. Tukutane katika sehemu ya 5 na itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya msimu wa pili.
Jeshi la Mtu Mmoja, na itakuwa ni sehemu ya mwisho pia ya simulizi yetu nzuri, Jeshi la Mtu Mmoja. Mtunzi ni Frank Masai, mimi ni Director Owen, na hapa ni Simulizi Mix.